Kwenye swala la mwenyekiti wa CCM wa wilaya, nilituma tume hapa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Pinda na wakina Makongoro Nyerere, wameshaleta hiyo taarifa. Kwa sasa hivi msigombane, mliache hivyo lilivyo, nitatoa uamuzi baadaye. Kwa hiyo mwenyekiti wa wilaya yuko hapa, huyo mwenyekiti, endelea kukaa kwenye hiyo nyumba, lakini usipige kelele kwenye mitandao. Nitaamua kama nikusogeza kidogo nitasogeza, kama nikifanya nini nitafanya, lakini usipige kelele na kuanza kutunishana mbavu na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndiye ananiwakilisha katika wilaya hii. Najaribu kuyaeleza hapa ili kila mmoja ajue mpaka wake. Huwa ninawaangalia tu saa nyingine nacheka. Ni lazima kila mmoja ajue mpaka wake. Nataka nchi hii iwe nchi ya amani, ndugu zangu. Inawezekana mkaona tofauti sana na utawala zingine zilizopita. Mvumilie tu, tutafika. Nataka twende mbele kwa yale tuliyokuwa tumeyazoea tuyaache. Tulikuwa tumezoea mtu akishakuwa na pesa anaweza akafanya chochote. Mimi tofauti yangu, mtu mwenye pesa anaweza akafanywa chochote. Ni tofauti hiyo. Kwa hiyo hiyo tofauti lazima muijue. Zamani mwenye pesa he can do anything. Anaweza akafanya chochote, anaweza akakutukana, anaweza akakupiga, baadaye ukaenda kufungwa wewe maskini ambaye huna pesa. Anaweza akakuzaba makofi hadharani hata mbele ya mke wako. Polisi watamuogopa, wataenda kule wanasema mzee asamani. Kwangu hapana. Mwenye pesa ukifanya lolote, wewe utafanywa lolote. Mwenye cheo nacho cheo hiki ni dhamana. Huwezi ukamuonea maskini kwa sababu ya cheo chako. Hapana. Nataka mwenye cheo amuheshimu ambaye hana cheo, na ambaye hana cheo amuheshimu mwenye cheo. Watu wote tuko sawasawa mbele ya macho ya Mungu. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka.